Karibu kwenye channel ya Uzazi Plus, karibu tuzungumze uzazi, na kwa leo hii tutazungumzia kuhusu uchungu wa mama mjamzito. Uchungu ni hali ya mama mjamzito kutaka kujifungua. Hii hali inaweza ikatokea kabla ya tarehe makadirio, kwenye tarehe husika makadirio au baada ya tarehe makadirio. Uchungu unavyotokea huambatana na maumivu ya tumbo la chini ambayo inaenda mpaka mgongoni, chupa kupasuka na njia ya uzazi kufunguka. Hizi ni baadhi ya dalili ambazo mama mjamzito anaweza kuzipata na kujua kwamba sasa wakati mwafaka umefika wa kuweza kujifungua au mtoto kutoka. Sasa wakati wa kipindi hiki kuna mambo ambayo ya muhimu ambayo mama mjamzito anatakiwa yazingatie au anatakiwa ayafate ili kuweza kurahisisha hatua nzima au process nzima ya uchungu. Na kama inavyojulikana uchungu ni unaambatana na maumivu makali, lakini tunahitaji hayo maumivu ili mtoto aweze kutoka. Kwa hiyo sisi wataalamu tunatakiwa tuwaelekeze wamama wajawazito wanapokuja kliniki vitu vya muhimu ambavyo wanatakiwa wavifahamu kabla ya uchungu, ili uchungu ukifika wawe wanauelewa na waweze kutoa ushirikiano unaohitajika kwa ajili ya kupata matokeo mazuri ya ujauzito wao. Kitu cha kwanza kabisa au kitu cha muhimu ambacho mama mjamzito anatakiwa akizingatia wakati wa uchungu au wakati wa kujifungua ni kufanya mazoezi. Mama mjamzito lazima afanye mazoezi. Mazoezi katika kipindi cha uchungu yanarahisisha uchungu wenyewe na yanaharakisha uchungu. Mama anayefanya mazoezi kwa mfano kutembea, sasa mazoezi ya kutembea au squat kwa kipindi cha uchungu, anaweza kujifungua mapema kuliko mama ambaye atakuwa amelala tu muda wote. Kwa muda mwingi sana watu tunashauri kina mama watembee ndani ya ward, labor ward, au anaweza akakaa karibu na kitanda, akashika kitanda, akachuchumaa, akafanya kama squat. Ni mazoezi muhimu ambayo ni magumu kuyafanya kwa wakati huo, lakini yana faida yake kuliko mtu aliye mama mjamzito aliyelala. Kitu cha pili ni chakula. Uchungu ni process ambayo inatumia nguvu nyingi sana. So mama mjamzito lazima ale kipindi cha uchungu, na asipokula uchungu kwa kweli kwake unaweza kuwa mgumu. Ukifika wakati wa kusukuma anaweza akawa hana nguvu na ikasumbua sana. Kwa hiyo tunashauri chakula kiwepo wakati wa uchungu, na chakula ambacho kinatakiwa kiwepo ni chakula ambacho kinaweza kikalika. Kwa mfano uji, chai, keki, vitu vya vimiminika ni vitu vya muhimu sana ambavyo vitampa mama nguvu, ili ikifika muda sasa wa kuweza kumsukuma mtoto apate hiyo nguvu ya kuweza kumsukuma. Kitu cha pili ni cha tatu, samahani, ni kuhema wakati wa uchungu. Uchungu una tabia ya kuja kwa vipindi, yani unakuja labda dakika 5 au sekunde 20, sekunde ngapi, 30, unamshika mama mjamzito afu unaacha. Kwa hiyo kipindi uchungu ukiwepo labda kama dakika 2 au dakika 1, tunamshauri mama mjamzito aliye katika uchungu aheme au apumue na uchungu. Hii inamsaidia mtoto kupata blood supply, kwa sababu wakati wa uchungu ukiwepo damu ambayo inaenda kwa mtoto inapungua. Kwa kama damu ya mtoto inapungua, mtoto anashindwa kupata oksijeni na nutrients za muhimu na kuweza kumfanya awe katika hali ya stress. Kwa hiyo tunashauri uchungu ukiwepo, basi mama jitahidi aheme na uchungu. Kwa mfano ukiwa unabana, mama anatakiwa aheme, afu uchungu ukiisha basi anakaa kama kawaida. Kitu cha nne ni kuwa msikivu. Hii kitu cha muhimu sana. Wakati wa uchungu tunajua ni wakati mgumu sana kwa maisha ya mwanamke, lakini pia ni wakati wa muhimu sana kwa sababu kumbuka, mama amekaa na mtoto tumboni kwa miezi 9, lakini katika kipindi tu cha masaa anaweza akapoteza huyu mtoto. Kwa hiyo yeye hajui kinachotokea, lakini wataalamu wanajua kinachotokea. Kwa anatakiwa awe msikivu, asikilize wataalamu wanachomweleza.
Wamama katika kipindi hiki huwa sio wasikivu, huwa sio wasikivu kabisa, na sisi huwa tunapiga kelele kwamba tunawashauri wawe wasikivu. Sikiliza mtaalamu anachokwambia, awe ni daktari, nesi au mkunga, kwa sababu yeye ndo anayejua zaidi kuliko wewe. Kitu cha tano ni kutokusukuma kabla ya wakati. Sasa wamama wajawazito ukiwa huko kipindi cha ujauzito, kabla uchungu hujaanza, ukiwa huko mtaani wanasimuliana au wanaweza kusimulia na rafiki yake, mama yake, wifi yake kwamba ukifika wakati wa uchungu wewe unatakiwa usukume, usukume. Ndio tunataka kweli mama awe na nguvu ya kusukuma, lakini kwa wakati husika. Mama mjamzito hatakiwi kusukuma kila uchungu unapokuja wakati wa uchungu, hapana. Kuna wakati mwafaka ukifika ndio tunahitaji aweze kusukuma ili kutoa huyo mtoto. Kwa hiyo anatakiwa asikilize amri kutoka kwa daktari, nesi au mkunga kwamba mama, sasa unatakiwa usukume. Hutakiwi kusukuma kila uchungu ukiwepo. Mama mjamzito akiendelea kusukuma kila uchungu unapokuja, atachoka mapema na anaweza akasababisha shingo yake ya uzazi ikachanika na kwenda kufanyiwa upasuaji. Kitu cha sita ni kusukuma kwa nguvu. Nimesema mama hatakiwi kusukuma kila wakati. Sasa wakati wa kusukuma, akipewa amri sukuma, mama anatakiwa ajitahidi kwa nguvu zake zote alizonazo aweze kusukuma ili kuweza kumtoa mtoto. Mtoto anatakiwa azaliwe ndani ya dakika 30 toka ambapo amepewa amri ya kusukuma. Kwa hiyo mkunga akikwambia sukuma mama, unatakiwa mama mjamzito anatakiwa asukume kwa nguvu zake zote. Na kitu kingine, wakati anapokusukuma sasa anatakiwa asibane miguu. Anatakiwa ajiachie, kuwepo kuna njia inayoonekana mkunga anaweza akaona au mtu yoyote aweze kuona kinachoendelea. Kwa hiyo miguu anatakiwa aiachie, aichanue kutokana na mkao aliopewa na aweze kusukuma kwa nguvu zote. Kitu cha mwisho kabisa ni kutokuzingatia wakati anapumua, ajitahidi asiachie pumzi, kwa sababu unapokuwa unasukuma unabana pumzi. Kwa hiyo unahakikisha unabana pumzi, usiachie katikati mpaka utakapochungu utakapoisha, au kama umeona kwamba sasa nguvu zimenishia, unapumua kwa mara moja, alafu unabana tena pumzi na unasukuma kwa nguvu zako zote. Hii inakuwa ni vyepesi kama kipindi cha ujauzito alikuwa anafanya mazoezi ya pumzi, ya kutembea, ya kufanya adaptation ya wakati, ili wakati wa uchungu ukifika haya mazoezi kwake inakuwa ni vyepesi. Lakini kama mama alikuwa hawezi kufanya haya mazoezi au hajaambiwa kufanya haya mazoezi, inakuwa ni vigumu. Hivyo ndio vitu ambavyo vya muhimu sana vya kuzingatia kwa wakati wa kujifungua au uchungu. Mama mjamzito anatakiwa vifahamu hivi vitu kipindi akiwa mjamzito, na hii elimu anatakiwa aipate ili aweze kuwa na uelewa, ili ikifikia wakati wa kusukuma isimletee shida yoyote. Nashukuru sana kwa kuweza kunisikiliza. Na hiyo ndo vitu nilivyokuwa nimeandaa kuweza kuelezea. Uzazi Plus kama Uzazi Plus tunatoa hii elimu, unaweza kututafuta na tuweza tukakusaidia kukuelekeza jinsi ya kuweza kupata elimu jinsi ya kwa mama mjamzito kujifungua salama bila matatizo yoyote sana. Asanteni sana kwa usikivu.